Bwana Ndimo Raia Mwema.
Namtoi. Mungwana ni kitendo.
Sasa bwana, gazeti la Raia Mwema linaandika kituo kilichoibiwa
Kituo kilichoibiwa polisi wachangishana kulipa.
Ah ah.
Ala.
Sasa wanachangishana vipi wakati wao
Tulioji maswali mengi.
Kwani wanahusika?
tulioje
wakati wao
Sisi tulioji
maswali
kwani
Sheria inasema
maswali mengi hapa.
wao ndo wameiba mpaka wachangisha? Si wamtafute aliyeiba.
Subiri sasa.
uzembe
Kituo kinaibiwaga na wewe mpaka mtafute wale eti.
Si ndo nasema, na inakuwaje wanachangishana wakati wao hawajaiba?
eti polisi kumeibiwa.
Sasa sisi hatuhusiki.
hatusiki.
Nyinyi mmesoma hiyo taarifa?
Ndio wasomaji wanahusika basi.
Na kazi yetu ni kusoma tu.
Lazima tuchangie.
Mkazi wa Kirua Vunjo Kusini aliyeibiwa vitu vyake katika kituo kidogo cha polisi Uchira, ambaye kwa sasa anasubiri Agasti 5 mwaka huu arudishiwe mali zake hizo, amefunguka. Kwa mujibu wa maelezo yake, mtuhumiwa huyo wa serikali alisema juzi kuwa polisi wa kituo hicho wamejipanga kuchangishana ili wamlipe vitu vyake kabla ya Ijumaa ijayo.
Ndio.
Maaskari wameniahidi kuwa kabla ya Ijumaa watanilipa vitu vyangu na kuwa kwa sasa hawana fedha kwani mshahara wamemaliza, ila ninachotaka ni vitu vyangu na si kingine. Kwa hiyo wanatumia njia mbadala kupata fedha, alisema.
Kweli wamelipwa tarehe
Hii kwenye mbadala.
Hiyo mbadala huo.
22 hao.
Chanzo chetu cha habari kilieleza kuwa tayari askari yao wanachangishana shilingi 560,000 kwa ajili ya kulipa televisheni, pasi na kisumbuzi cha televisheni na nyaya za umeme.
Nao wamelipwa tarehe 22 babu. Ni kweli pesa imeisha ujue.
Sasa hiyo njia mbadala ni ipi?
Njia mbadala ni ipi?
Labda wanacheza upatu. Upatu labda.
Upatu.
Labda kuna mwingine jina lake ni la kwanza.
Kurasa za magazeti.